Dunia imeisha. Mchungaji afanya kufuru, aogesha wanawake kanisani. Dunia ilipofikia, watu wengi wanaamini zaidi wachungaji wao kuliko Mungu. Hii ndio sababu unakuta watu wengi wananyanyaswa na kuchukuliwa poa na wachungaji wao, hasa wanawake. Tena wanawake ndio wanakuwa watu wa kwanza kuathirika na mambo mbalimbali yanayofanywa na wachungaji wao. Kwa wanawake imekuwa rahisi sana kuamini wachungaji feki kuliko hata waume zao. Mchungaji akisema wafanye hivi ili wabarikiwe, watafanya chochote kile bila hata kuhoji au kufikiria sana juu yake. Ukiangalia katika jamii ya kisasa, watu wengi wanaotapeliwa na wachungaji wao bandia ni vikongwe kwa sababu wanaamini kwa urahisi. Siku chache tu zilizopita kulikuwa na hadithi iliyovuma kuhusu mchungaji wa Nigeria ambaye alikimbia na mamilioni ya fedha ambazo waumini wa kanisa lake walikuwa wakizihifadhi. Pia hapa Tanzania Zumaridi alijiita mfalme na kutapeli watu. Sasa hii inaonekana kama tabia kwa wachungaji wengi kuanzisha makanisa ili kujinufaisha wenyewe. Tabia ya kuamini wachungaji bandia ndio inafanya wachungaji wengi kuanzisha makanisa mengi na ya bandia nchini. Hivi majuzi kuna hadithi iliyovuma ya mchungaji ambaye amefanya mambo ya ajabu kanisani. Mchungaji huyu anadai kuwa Mungu alimtuma kuwaogesha watu kanisani ili wabarikiwe. Inashangaza kwamba yeye huwaogesha wanawake tu. Hata hivyo alitumia mstari wa Biblia unaosema Yesu aliosha miguu ya kuhani. Hivyo alitaka kuwaosha wanawake pia ili wapate baraka maisha yao yote. Ni story kuhusu wachungaji kuendelea kudanganya jamii, haswa wanawake na vikongwe, kwa sababu tumekuwa tukiona wanawake hata kwenye familia, yani mwanamke anashindwa kumheshimu mumewe, yani anamheshimu mchungaji kuliko hata mumewe. Mumewe anaweza kumwambia labda nifulie au nipikie, akamwambia mchungaji ameniambia niwahi ibada au nawahi ibada ya mchungaji. Kwa hiyo hao wachungaji imeonekana kwamba wanachangia hata kuharibu ndoa za watu, kwa sababu wanawake wamekuta wanawaamini wachungaji kuliko hata waume zao. Je, ni upi mtazamo wako juu ya mchungaji huyu? Tuandikie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Inkmediatz, TikTok Inkmediatz, YouTube channel Inkmediatz, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya updates mbalimbali.